Ehe, we bibie, ulisema tusongelee pale nyumbani kwako. Mke wa mtu tena. Nisije nikakuharibie. Kwa hiyo nimeona acha nikuitie hapa beach tuongee.
Ndiyo, tunaongeleaje pale wewe? Unataka kuniharibia tena? Ha, we.
Hey, unataka kuniambia biashara umeacha? Umeacha biashara? Hey. Ah, usiniambie unajiamini? Unajiona umefika eh? Ha.
Kiukweli rafiki yangu sio hivyo bwana. Mimi saizi biashara napumzika kwanza kidogo. Mambo ya kudanga tena saizi hapana jamani. Si nimeshaolewa na yule baba ananipenda. Sasa mambo ya kudangadanga tena ya nini? Eh?
Hongera mwaya. Halo. Unauliza mambo ya kudanga ya nini? Wewe biashara huwezi kuacha kisa kuolewa, usimwamini mwanaume. Kwanza mtu mwenye umeolewa kwenye nyumba ile. Unajiamini vipi? Yule baba mtu mzima alikuwa na mke wake. Wewe unafikiri watu kuachana ni rahisi hivi tu? Na isitoshe yule baba ana watoto wakubwa, mabinti wakubwa. Na wale mabinti washaonyesha dhahiri kwamba hawakutaki mle ndani. Kwa hiyo shoga yangu, mambo yako inabidi yaendelee kama kawaida. Na hivi ninavyokuambia, yule ile danga lako lile linanisumbua hatari. Hivi fanya mpango kaonane nalo, malizane nalo.
Wewe yule baba akijua. Wewe mwambie tu bwana, mimi nishaolewa, mambo yao nishaachana nayo saizi. Niache nitulie kwenye ndoa yangu, shoga yangu. Kuolewa kuzuri. Watu wanatafuta ndoa, mimi nimepata kuolewa na ule baba ndo nisitulie kitu gani? Ah, sintoweza kwa kweli.
We jishaue tu ukose bara na pwani. Hayo madanga yako yatakufuata hadi kwenye hiyo ndoa, shauri yako. Wakuharibia na mume atajua historia yako yote. Ha. We kula zako vichwa taratibu, mume wako atajua saa ngapi? He? We jiendekeze tu. Ha. Ke dada, unapika nini? Vinanukia. Yaani harufu imeanza kunipokea kuanzia nje. Jamani? Dadangu kwa kupika we kiboko.
Yaani we zuri ya wewe, unapenda kula. Yaani maneno yote hayo kula tumuone mishavu hiyo.
We dada, we mambo gani sasa kunisema hivyo jamani? Kwani nani apendi kula? Ah.
We jiendekeze tu hivyo hivyo. Ha. Oh, umesahau kama ndani una mama wa kambo. Ha. Yaani wewe saizi punguza kula, fanya diet. Maana babako haeleweki. Soon utajikuta humo mabarabarani tunaombaomba. Shauri yako.
Nishasahau tena na mambo ya mama wa kambo. Jamani? Ha, hivi kwanza yupo, sijamuona hizi siku mbili tatu. Maana tena si unajua natoka asubuhi kurudi jioni, mambo ya chuo. Yupo kweli kwanza?
Awe wapi? Kiguna njia eti baba naye kaoa jamani. Katoka hapa na rafiki yake shangingi kitu. Yaani ule dada mimi nina wasiwasi naye mwenzangu. Yaani simwamini hata kidogo. Yaani yule atakuja atupige tukio humu ndani. Tutatafutana nakwambia.
Mimi nikajua labda ndo atakuwa anampikia mume wake, kumbe katoka tena. Na sasa hivi saa 12 hajarudi. He? He. Kweli ulivyosema dada, hayo unayosema ya kweli. Cha msingi hapa huyu saizi mguu wako mguu wake. Yaani dada mfuatilie, maana nyie mpo nyumbani mna muda. Mimi mambo ya chuo na kumfuatilia sintoweza. Ila dada mfuatilie ni huyu. Kuna vitu vingi sana navyovificha hatuvijui dada yangu.
Ndio hivyo tena, inabidi tufanye tena hiyo kazi. Maana baba yako kashaingia kwenye dimbwi la mapenzi, kumtoa ndo hatuwezi.
Ehe. Wewe unatoka wapi sasa hivi? Eh? Yaani unachukua advantage baba kusafiri. Unaingia humu ndani sasa hivi. Sasa hivi saa ngapi? Wewe si mke wa mtu wewe, si umeolewa na babangu. Unataka kumwoa babangu na magonjwa? Hivi unafikiri si hatukujui wewe? Yaani wewe, hey, leo ingia humu ndani, ukalale huko huko. Na wewe unaniuliza wewe kama nani? Wewe ni nani unaniuliza natoka wapi? Wewe ndo umenioa? Hivi nyinyi watoto humu ndani mtaniacha lini nipumue? Mnanibana bana siwezi hata kupumua tena. Ha.
Nitaambia mume wangu awafukuze humu ndani, nimechoka kuishi na nyinyi.
Ha? Utufukuze wewe. Wewe huyo? Ha? Jamani, kwetu, kwenye nyumba yetu, nyumba ya mama yetu, wewe huyo utufukuze. Jamani, watu wengine sijui mnajikuta nani jamani. He? Huyo mzee ndo anavyokudanganya eti eh. Oh. Ah. Nipishe huko niingie ndani.